Yes, karibu mwanamichezo, nikujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni klabu ya Simba ambao walitangaza kucheza mchezo wa kirafiki kati ya miwili hadi mitatu, wakati huu ambao wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Power Dynamos wa kuwania kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Lakini kubwa zaidi, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikanusha kucheza na klabu ya Young Africa katika mchezo wao wa kirafiki, na leo majira ya asubuhi wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kipanga FC. Katika mchezo huo ambao umepigwa katika viwanja vya Mo Arena, ambapo ndipo ilipo kambi ama maandalizi ya Simba kuelekea kuikabili Power Dynamos. Katika mchezo huo ambao umefanyika leo majira ya asubuhi umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Wafungaji wa mabao yote ya Simba ambao wameipatia uongozi huo wa kufanya mshindi atambulike kwa magoli 3-0 ni Jose Luis Miquissone, lakini pia Moses Phiri General aliendeleza kupiga saluti katika mchezo huo. Lakini pia goli la tatu lilifungwa na Aubin Kramo aliyetoka katika majeruhi na kuweza kuwaandikia wekundu wa Msimbazi bao la tatu na kufanya waibuke na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kipanga FC. Mechi ambayo ilikuwa na mvuto mkubwa katika viwanja vya Bunju, ambapo Simba wamekita kambi yao katika uwanja wao wa Mo Arena wakijiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamos ambao watakwenda kucheza nao Zambia. Mara baada ya hapo watarejea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kumalizana nao. Basi hizo ndizo taarifa ambazo tulizonazo hadi hivi sasa. Mechi inayofuata Simba atacheza mchezo mwingine kabla ya kuwavaa Power Dynamos. Je, Kipanga FC ni wakubwa kuliko Dar es Salaam Young Africa ambao ndio wabingwa watetezi wa NBC ambao Ally Kamwe alisema sorry, Ahmed Ally alisema hawezi kucheza na Young Africa kutokana wao na Simba ni tofauti kubwa sana. Mtu ana malengo ya nusu fainali na malengo ya makundi hawezi kucheza. Licha ya yote kwa yote ni kwamba Simba na Yanga haiwezi kuja kutokea wakacheza mchezo wa kirafiki, kwa maana hizi ni timu mahasimu, huwa wanakamiana sana katika michezo yao. Ni furaha kubwa kwa mwingine kumfunga, hivyo inaweza ikawa ni friend match, lakini ikawa ni mechi yenye vita